بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sintasa chimo katika kitabu ya tauhidi isa nakurudulwa baadhi abwabi zi yani sitakuzuboa yoshtakta babu qawli llahi ta'ala wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Babu hii inakodela matayo babu iyo ila sila tahqiqu khawf min Allah subhanahu wa ta'ala yakunu bitawakkul, yani muntu chuwai namtia mujitu subhanahu wa ta'ala, yani huwa kakuwai namtawakkala mujitu kaza kumtawakkala mtu mwingine kasana da iyo tawakkuli ala Allah ni ibada, ni ibada na huwa wajibu mtu kufanya ikhlasi ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama chiwaye tawakkul ile shokwa mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo huwa ni munafin litauhid, ni karka chintu min munafi tauhid. Na tawakkul maanaye kukuwaye muntu kumiskatila au al-i'timad wa tafwid, kumiskatila amrize zonte, kumiskatila mujitu subhanahu wa ta'ala. Jisa mujitu ade wa ufawwidu amri ila Allah, ena miskatila amrize zonte e mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama shar'an, iyo tawakkul shar'an sidqu al-i'timadi ala Allah, kuwaye ulila ya umiskatilo subhanahu wa ta'ala ya mujitu subhanahu wa ta'ala, ulilo umiskatilo mujitu subhanahu wa ta'ala, kuwaye mujitu kumletela ayi chintu humimfoye na kumrebela, yani kumdifaa na ayi chintu humdiboye, naye na uthiqana mujitu subhanahu wa ta'ala, nafanyizo asbabu mashru'a, asbabu mashru'a fanyizo. Hiyo ndio hadwa tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwaye muntu na miskatila mujitu subhanahu wa ta'ala kugita ayi chintu, yani kumletela ayi chintu humimfoye na kumrebela ayi chintu mdiboye, naye na uthika na mujitu subhanahu wa ta'ala, nafanyizo asbabu ya mashru'a. Hiyo ndio hadwa tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, yani shar'an. Na iwe tena mtana yani ayi mtana mujitu subhanahu wa ta'ala munzilo, na iwe anna amri yonte nda mujitu subhanahu wa ta'ala, ya mujitu yaye husulo huo na yaye husulo haiwi mujitu subhanahu wa ta'ala. Tena usura wajibu omtana kwaye na miskatila mujitu subhanahu wa ta'ala kulli fi jalbi masalih ad-dini, yani kwaye na mgitila ay maslaha ya dini na dunia yeba, naye na uthiqa na mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwa jawabu hizo zonte istakhpata ka naye fanyizo asbabu mashru'a. Atawakkul, yatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada adhima. Atawakkul ni ibada nkulu zaidi yatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, bal min a'zami manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni karka manzila iyyaka na'budu kakuwaye hachim abudili mtu mwingine shokwawe mujitu subhanahu wa ta'ala, walo hashtulubi gargari ka mtu mwingine shokwawe subhanahu wa ta'ala. Wala yahsulu tauhidu, tauhidi ya maadamu haipatikani illa bikamali tawakkuli ala Allah, kakuwakamilisha utawakkalowe ila mujitu subhanahu wa ta'ala. Tena omuntu oyo apo tena huo kuwaye yani tauhidie ambo tawakkulie kamili kakuwaye subhanahu wa ta'ala, na kuwayo yani yajibu sarfu lillahi wahdahu, iyo tawakkuli ni mujitu yo peke tu tawakkulowa maadamu hatawakkulowe ayan kana nauhum. Atawakkul ala ghairi llah, mutu kumtawakkala shokwa mujitu ni lamna ntatu. Lamna ya kanda kuwaye namtawakkala shokwa mujitu, yani kamtawakkala makhluqu maadamu, yani tawakkulu lkhudu' wa ibada, kakuwaye fanya ruhi dhalili kama damu na kumabudila maadamu oyoba, yani kuwaye na kuitamidila miskatila makhluqu oyo o maadamu oyo i'timadan mutlaqan, kuwaye na miskatila i'timadi mutlaqan na kuitikada kakuwa mkononi kake o makhluqu o yimo manfaa na yimo madhara madibu, fahadha shirkun akbar mukhrijun anil milla. Chiwaye itikadile mu'taqidile kuwaye maadamu ni lamna iyo kuwaye kufanya ruhi dhalili na kumabudila na kuitikada kwa makhluqu oyo, yani ndiye yani hukadiru minfa na ndiye hukadiru mdiba, Iyo ni shirkun akbar, wa shirki iyo ni shirki akbar, takuwalazia katika dini ya Islamu. Lamna ya pili, kumtawakala makhluqu maadamu fi asbabi dhahira, katika asbabi dhahira, mathalan o muntu na usharika ufanyizwa kazi kwaye, yani kwa hata riziki za mi muntu uyu nazo, yani muntu uyu nayo riziki ya ndiye takun ijeno manfaa na ndiye takun shikilo dibu, iyo nayo huwa shirku asghar. Lamna iyo huwa ni shirki asghar. Lamna ya tatu, kwa mtawakala makhluqu fima yaqdiru alayhi, yaye huqadiro, yani o madamu o yaye huqadiru. Mathalan isa chiwawe ni muntu mathalan tajiri, fanyize muntu mambe muntu uyu wakili ya kazi ya sharika hii, wakili ndiwe, michwami siko ndiwe uko, yani iyo huwa ni jaiz, huwa yujuza iyo, haidibi chintu kasani hada, yani iyo babul wakala, iyo ni yani katika wakala kwa mfanyize muntu wakili kazi zo kushikila, iyo hadibi chintu, iyo hujuza, yani iyo suo ije shirki, yani wala suo haramu. Kana maki Mujitu hadiye subhanahu wa ta'ala, wa ala Allahi fatawakkalu. Ay, hapa qaddama aljar wal majrur, yani maana hasr, ihtimaman lil amr. Iyo amri matao ni muhimu. Hapa nadi wa ala Allahi fatawakkalu. Yani Mujitu, ilo ya Mujitu mtawakaleni, yani mtawakaleni Mujitu, simtawakaleni, yani maana simtawakaleni mtu mwingine shokwa Mujitu. Iyo maana ya hasr, hasr litawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Kana maki hade in kuntum mu'minin. Hadha yani ma yahtaju ila jawab, yani ja'ala tawakkul shartan fi sihhati al-iman. Yani maana iyo tawakkuli ni sharti ya muntu imaniye kuwa kamili. Yani maana chiwawe tumtawakala Mujitu, yani maana suo mu'mini we. Yani kadhalika hata suo muslim, yani kadhalika suo muslim. Idhan min shuruti, yani kuwa sihhatul imani al-abdi, kwa imani yo kuwa kamili, walo islamu yo kuwa kamili, simtawakale mtu mwingine shokwa Mujitu. Wa qala Musa liqaumihi, in kuntum amantum billahi wa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Yani ambe qaumu, yani Kanaani ba, yani maminiye Mujitu subhanahu wa ta'ala, tawakaleniye Kanaani ni wantu Islamu. Kwa make aya hii fawaida. Awalan, wujubu al-ikhlasi at-tawakkul ala Allah, yani la sarfuhu li ghairi llahi shirk. Yani ni wajibu muntu kuwaye kufanya ikhlasi ya tawakkuli, shokwa kansiza mtawakala muntu mwingine shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine imo katika aya hii, intifau al-iman au kamalihi bintifai tawakkul ala Allah. Yani imani yo takuwa tayiko ba ambo hata haiwi kamili imani yo chiwawe tumtawakala Mujitu subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Innamal mu'minuna, yani awaje wantu, yani kamili imani yao, yani maana jisio, yani alkamiluna bil iman, yani innamal mu'minuna, awaje imani yao kamili, alladhina idha dhukira Allah. Hapa nikana waid ambo wa zajr, nikana maana muntu na kuzajirowa, yani innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, yani alladhina idha dhukira Allah, yani chiwaye dhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala, au wantu mu'mini, wajilat qulubuhum, kwa kalbi zao huwa zimo khofu na tisho, bal hunaha kakwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, lidhikri ta'dhimi llah, mata udhukurwa ukulu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala na sifa ze, wao kalbi zao zinakhtia, wa huwa zinakhtisho, yani katika kalbi zao. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, chiwawona wasomelela iyo aya za Mujitu Qur'ani, yani qiraatu, yani ayatin sam', yani kuwao nakhkasa iyo Qur'ani, zadahum imanan, imani yao huzida na kalbi zao, yani tadabburu al-Qur'ani huzida. Wa ala rabbihim, hade ilu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, yatawakkalun, ay ya'tamiduna, hu'timada ka kalbi zao wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kanumaka hadi alladhina au tena au sifa zao ni namna hiyo, alladhina yuqimuna as-salata, yani wasfu zao, yani matao kalbi zao ingo absi Mujitu subhanahu wa ta'ala na imani yao jisio, ndio tena yuqimuna as-salata, yani hadha yani wasf alladhina yatawakkaluna shamilun Jamiu salawat, kakwa sala zonte, imma fardan wa naflan, yani husalla sala zonte, sala za fardhi wa naflan, au aslan wa wasfan, iyo sala yani jisayo, yani asliye na wasfuye, yani khushu'u na khudhu'u zonte. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, yani shamilun apa tena ya Mujitu subhanahu wa ta'ala waruzukilo yunfiqun, e shamilu nafaqat alwajiba walmustahabba, yani Mujitu riziki zao wapelo wao wanakutomola inawe nafaka iyo ya wanawe na mukewe, ambo nafaka sadaka zayo tomolo zonte ba, yani kwaye utomola, yani alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa maana Mujitu hade ulaika yani humul mu'minuna haqqan, au wanazo sifa hizo, yani ishara yani min jamii, yani tangu aya yani asi chanzizo ila ishkomelo apa ulaika humul mu'minuna, yani wantu awo sifa hizo zonte wanazo ndiwo wantu mu'mini haqqan, ay alladhina ittasafu bihadhihi sifati jama'u baina al-imani wal-islam, yani wakumanganyize imani na islamu na a'mali yao batiniya wa dhahiriya, yani amali batin yani tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala ni amali batin, wa dhahir yani sala zao nafanyo, wakadhalika aidan alilmu wal amal, kakwao barete ilmu wafanyilize amali, wa baina adai huquqi llah wa huquqi ibadi, yani kakwao hutomola haki ya Mujitu na haki ya watanawe, yani hum alladhina wamma razaqnahum yunfiqun. Zonte hizo sifa hizo spisilombele ulaika hade Mujitu humul mu'minuna haqqan, yani wanazo sifa hizo lamna hizo ndiwo wantu mu'mini haqiqatan, yani ndiwo wantu au. Tena aya hizi zimo faida. Awalan atawakkul ala Allahi wahdahu min sifati almu'minin, muntu mtawakalo Mujitu yopeke na kuonyezani karka sifa ya wantu mu'mini. Na kadhalika na kuonyezani ka aya hizi mashru'iyati tawakkul ala Allahi, yani inna dhalika min sifati almu'minin, yani wa mashru'iyati tawakkul ala Allah, yani fanyiza shar'a ambo fanyiza khasa iyo tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa za wantu mu'min. Na kuonyezani na kapa fadilatul Qur'an, iyo fadhila ya Qur'ani inayo kasana hada yani sababu litumaninati alqalb wa ziyadatu aliman alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum mujiradilo, yani iyo maana na kuonyezani yani iyo Qur'ani sababu ni mtu yani qalbi huwa mutmain na huzida imaniye. Na kadhalika aidan min fawaidi yimo katika aya hizi anna al-imana yazidu wa yanqus, kwa imani huzida hupunguka. Na kuonyezani nako faida yimo katika aya hizi anna al-imanu billahi yastawjibu at-tawakkul lillahi wahdahu, kwa imanu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa ni wajibu muntu kuwaye na mtawakkala Mujitu yopeke subhanahu wa ta'ala. Na kuonyezani na wantu mu'mini wao watu wana khushu'u na wao huwafanya dhalili ya Mujitu subhanahu mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kuonyezani nako fadilatu iqamati salah alladhina yuqimuna salah, yani fadhila inayo muntu chwaye yani simeme na sala. Na kadhalika aidan na kuonyezani aya hizi fadilatu al-infaqi walbadhli, yani fadhila ya muntu hutomolo, yani hutomolo sadaka inawe ambo nafaka ya wajibu zonte fadhila zinazo na kuonyesha karka yani aya hizi. Kama wa qawlullahi ta'ala Mujitu hada ya ayuha an-nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minin. Ya ayuha an-nabiyyu, ay an-nabiyyu yani hapa na kuviloa Mtume sallallahu alayhi wasallam biwasfi an-nubuwa, yani an-nabiyu maanaye an-naba, yani khabarun ham, khabari ya muhimu ndio hado an-naba, mushtaqu min al-khabari al-ham au mushtaqu min an-nabwa min makanin murtafi' wa huwa makanu murtafi'. Isa tena khabarun ham, hiyo naba yani maana ni khabaru ham. Isa takasa angala akhbari za Waarabu ahamu al-anba, yani khabari za muhimu zaidi. Na kadhalika al-Qur'ani ni khabarun ham, hukmu shar'i ni khabarun ham, alwahi ni khabarun ham, zonte hizo ni khabaru muhimu. Yani ya ayuha nabiyu, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala namba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwasfile binubuwa, hasbuka Allah, ay Mujitu ndiye ta hasbuka Allah man hasbuka Allah, Mujitu ndiye takafika Allah, Mujitu takushikilo dibu yani za wakafiri awa ambo za wantu munafiki ba Waman ittaba'aka min almu'minin, na wantu wakhurashizowe nawo, min almu'minina hasbuhumullah, nawo Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye takwa shikilo dibu izo yani za wantu au makafiri. Kama Mujitu hadi walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kanumake hadile an Ibn Abbas yani radiyallahu anhuma, Mujitu hadi subhanahu wa ta'ala kanumake waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, ay muntu tamtawakkalo Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala tamtosho, yani tamrebelo kulli chintu na tamdibu. Kanumake hadi Ibn Abbas qala hasbuna Allah wa ni'mal wakil, yani hadi aya hii hasbuna Allah wa ni'mal wakil ay kafina Allah, yani wala natawakkal illa alayh, hachimtawakkali shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi qala Ibrahim hina ulqiya fi nar, Ibrahim Mtume Ibrahim alayhi salam mataye tila muloni hadile kilma hii hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, yani mataye vunzilo masanamu ayo kanumake au makafiri wamtio muloni hadile hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Kanumake Mujitu hadi qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hadi waqala Muhammad, na Mtume Muhammadin ay hadire kilma hii hasbuna Allah wa ni'mal wakil wa ashabuhu, na masahaba ze hina qala yani wafd ibn Qais, mata wafd ibn Qais mambe Mtume sallallahu alayhi wasallam fakhshawhum, inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam matawa ile wafd ibn Qais matawa mambio akakuwa makafiri wa kumangeni watieni ambilo Mujitu matayo hadiyo jiso fakhshawhum hadi fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ay almu'minuna yazidu imanuhum inda ash-shada'id, kakuwa muntu mu'mini matahushkilo shida imani huzida, imani huzida hati huwa karibu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa aya hizi faida, awalan fihi fadilatu at-tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, faqala inda ash-shada'id wa inda yani inda kabdi al-a'da, yani chiwao maadui wa ile wa inma matahshikilo shida yani wantu mu'mini huhada kalima hii hasbuna Allah wao namtawakkala Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko fadilatu hadhihi alkalima, kalima hii ina fadila nkulu. Na kwanza nanko kwa muntu mu'mini matashida mushkilo na kurba yarfa yani kwa kuwaye hurudaka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fihi na kwanza nanko iradatu yani kwa muntu waye yani kurudaka Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwaye yani kakuwaye na kuwa dhalili mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nako anna tawakkul ala Allah min asbabi husuli alkhair wa indifa'i shar, iyo muntu kumtawakala Mujitu subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kupata khairi nyingi na Mujitu kumrebela shari nyingi. Na kwanza nako ikakuwa imani huzida na hupunguka, yani imani huzida hupunguka. Na kwanza nako inna min alamati aliman athabatu inda shadaid, alama ya muntu mu'mini kuwaye huwa thabiti wakati ya hishkilo shida, yani hawi mutazahzih wala hati. Na kwanza nako anna al-insan qad yukrahu ala ma huwa qad yakrahu ma huwa khairun, yani chintu chaye nahkahato huwa ni khairi naye haisi. Na kwanza nako hapa ithbatu ismu alwakil lillahi subhanahu wa ta'ala wa ma'nahu almutakaffil yani bishu'uni ibadihi, yani na kwanza hapa aya hii ithbatu yani qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ithbatu ina ya wakili Mujitu subhanahu wa ta'ala, na maana nao yani ndiye hutawallo yani masalih al-ibad, ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala hutawallo masalih al-ibad. Kama hadi وقال محمد حين ألقي في النار إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رواه البخاري. Sababu tawakkul imalize ka hapa nayo biidhnillah insha Allah kanani na sura taala babu nyingine ambacho ana suali tutakujiba suali zenu biidhnillah insha Allah.